Katika mpira wa miguu, kila safari huanzia mahali na hufika mwisho. Zipo hadithi zimehifadhiwa kwenye vifua vya Wakatalunya, kuanzia kwa Luis Figo mpaka Neymar Jr, kisha ile ya Lionel Messi ni hadithi yenye kuumiza kweli kweli. Na sasa nipo kwenye mioyo ya wanalunyasi. Pengine kuanzia leo neno kwako litakuwa kejeli yenye kuchukiza zaidi. Kwa miaka zaidi ya 11 wapo ambao anawaambia kwa heri na wapo anawaambia asante kwa kunikaribisha. Pole kwanza, sitaki kuwaumiza, ila nataka kuvaa viatu vya Mohamed Hussein Tshabalala ama Zimbwe Junior. Nahodha wa meli, nini hakufanya akiwa na nyinyi? Kipi hakutoa akiwa na jezi nyekundu na nyeupe? Kila nikirejelea vile alivyokuwa anadundisha mpira na kufokeana na wenzie kwenye lile gharika la mabao 5-1 kutoka kwa watani zao, kila nikikumbuka ile furaha aliyokuwa nayo wakati Simba wanafuzu fainali ya kombe la shirikisho, naona loyalty na utumishi uliotukuka kwake. Amepewa miguu yenye kipaji na operation ya okoa familia. Kama ni mechi basi Zimbwe Junior anaingia uwanjani timu ikiwa ipo nyuma kwa bao 3-0, ila timu haijashuka daraja. Kwenye ulimwengu wa sasa mpira ni zaidi ya heshima kwenye vilabu. Achana na Carlos Tevez, achana na Oscar aliamua kuondoka Chelsea na kutimkia zake China. Ni kwenye ulimwengu huu huu wachezaji wengi wenye vipaji na umri mdogo wanaamua kukimbilia Saudi Arabia na mataifa mengine huko barani Asia, lengo likiwa ni kupata fedha. Legacy ya miaka 11 imetosha pale Msimbazi. Kwake nahodha anakabidhi jahazi kisha anapanda boti kufuata changamoto nyingine. Wewe siye mchezaji tuliyekaa muda mrefu kwenye klabu, pia ni miongoni mwa wachezaji waliocheza mechi nyingi wakiwa na uzi wa wekundu wa Msimbazi, ule uzi wenye rangi nyekundu na nyeupe. Hata yule mzaliwa wa Sabadell aliyekaa Katalunya miaka 18, Sergio Carles Busquets aliondoka kama wewe. Wapenzi wa burudani ya kabumbu wanatamani kuona namna ambavyo utakuwa ukikabiliana na Mpanzu na mwanao wa faida Shomari Kapombe. All the best champion. Wanajangwani wamefurahi kukuona kwenye utambulisho akiwa anacheza singeli. Sasa ni muda wa kumuona Mohamed Hussein akiwa kwenye jezi ya njano na kijani.